Karibu mtazamaji, tuingie viwanjani. Mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Charles Kahariri ameyafungua rasmi makala ya 16 ya mashindano ya dunia ya gofu baina ya majeshi ambayo yataanza hapo kesho katika uwanja wa Diamond mjini Diani, kaunti ya Kwale. Na sasa mtazamaji, tuungane mbashara na mwanaspoti Joshua Makori atupashe zaidi. Mwanaspoti Makori, natumai unanipata. Sijui wakazi maeneo hapo Kwale wamepokea vipi mpango huu mzima?
Wa kesho, kiukweli kesho ndo siku ya siku, siku ambayo mashindano yataanza rasmi hapa ndani ya uwanja wa Diamond, ikiwa ni kaunti namba 2 katika orodha ya kaunti hapa nyumbani, ikiwa ni kaunti zote 47, tanguliza Mombasa, alafu Kwale inakuwa ndo kaunti ya pili katika orodha. Alafu hapa kesho ndo mashindano yanaanza rasmi, yamefunguliwa rasmi leo, lakini ushindani ule utashuhudiwa rasmi hapo kesho, ikiwa kwamba mataifa 19 yanashiriki. Alafu zaidi ya wachezaji 100 pia wako hapa tayari kushiriki leo hii. Baada ya kufunguliwa imekuwa ni kwamba sasa ni mazoezi ya hapa na pale ndio mambo ya kwenda sambamba hapo kesho. Kenya inawakilishwa na wachezaji wakiwa ni 9 wote kwa jumla, wanawake wakiwa ni 3, wanaume wakiwa ni 6. Wanataka waandike ushindi wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Nataka haraka upesi niseme na rais wa muungano wa gofu baina ya majeshi ulimwenguni, huyu ni Cameron Tanguliza Meja, anatokea katika Jamhuri ya Canada, na niambie mawili matatu. Meja Cameron, tell us more about CISM.
CISM is a world military sports organization very similar to the Olympics, and it's an absolute wonderful pleasure to bring the 16th World Military Golf Championships here to Diani, Kenya, and at the Diamond Leisure Beach and Golf Resort. It's our pleasure to be here.
What is your take on Kenya in terms of preparations?
I think they've done a wonderful job. We've seen so many of these championships. They've put in so much attention to detail on making a wonderful event for us. We look at the success of an event based on the culture, the society that we have, the social interactions, and the golf itself. And everybody here is going to have just a wonderful experience of what the Kenya culture is to everybody. And it truly is amazing. You have a beautiful place here. The resort is fabulous. All the players right now are having just a great time, and they're going to go home with a wonderful experience from Kenya.
19 countries, more than 100 players. What can we expect from tomorrow?
Tomorrow we're going to start the competition. Right now we're having the practice. So the players are out on the golf course getting a feel for the golf course here at Diani. Tomorrow you're going to see the competition will begin, and CISM itself, our golf program, we look at two different focuses. We look at the competition aspect where we're going to have some great players, but we also have the friendship through sport aspect of CISM Golf. There are countries that are here that know they're not going to win anything, but their memories that they're going to bring home back to their respective countries, both of the experience interacting with other soldiers, other sailors, other airmen, plus the experiences they have in such a beautiful location here in Kenya, they'll have those for the rest of their life. And that's where we really win.
Thank you, sir, and enjoy your stay.
Thank you very much. Look forward to it all. Thank you.
Thank you. Huyo amekuwa ni rais wa muungano wa gofu ukiwa ni ulimwengu mzima, hapa ako hapa Kenya kufanikisha mambo upande wa majeshi. Na sasa nataka tena nigeuze gia niseme na patron mwenyewe, muite kinara, muite mkuu wa mashindano ya gofu ndani ya jeshi. Huyu ni Meja Jenerali Eric Kinuthia. Aniambie pia mawili matatu, mambo yanakwenda kwendaje, wamejiandaje kama Wakenya, wanatarajia nini kutoka kesho, siku ya ushindani kabisa. Meja Jenerali Eric, mwanzo maandalizi ya Kenya yakoje?
Asante sana. Tumekuwa na hii jukumu ya kupanga hii mchezo kutoka karibu miaka 2 iliyopita, na tumeweza kujipanga vilivyo ili tuweze kuwapokea wageni wetu ambao wanatoka nchi mbalimbali dunia mzima ili waweze kushiriki katika hii michezo ya gofu. Ndio michezo ya 16 katika ile kalenda ya CISM ambayo inafanyika Kenya mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa Zimbabwe, kwa hivyo hii ni mwaka wa pili mfululizo ambao mchezo wa gofu ya majeshi inafanyiwa huku Afrika.
Angalia wachezaji 9, wanawake 3, wanaume 6. Natarajia nini kutoka kwao?
Unajua, kwa sababu sisi ndio tuna host hii michezo, iko matarajio mengi sana. Matarajio ni kwamba watafanya vizuri sana. Wamekuwa wakijipanga, wamekuwa wakifanya mazoezi na wamekuwa pia, sisi ni matumaini makubwa sana. Sisi kama wenye sisi ambao wenye tuna host hii michezo tuweze pia kuhakikisha kwamba tuwaonyeshe nchi mzima na pia duniani yote ya kwamba sisi, hata sisi kwa gofu, sisi tuna uwezo ukali Na pia tunaweza pia kuonyesha nchi ya kwamba mchezo wa golf nchini na hapa pia kwa jeshi pia iko style ya juu sana.
Naangalia mkuu wa majeshi Jenerali Kahariri Charles ameyafungua rasmi hii leo, na angalia anataka kuendeleza kukuza kabisa gofu hapa nyumbani upande wa majeshi. Kijumla tu haya mashindano yatasaidia nini Jamhuri ya Kenya?
Tusaidia sana. Kwanza hii kaunti ya Kwale kupata wageni kutoka nchi 19 na ni wengi, ni zaidi ya karibu 200 wanakuja kaunti ya Kwale. Kwanza tourism itaendelezwa juu sana zaidi. Nafasi ya watalii ambao sasa ni wanajeshi ambao wamekuja kuweza kuona kaunti ya Kwale, kuona ile mazuri mazuri ya Kwale, vitu tofauti kutoka utalii, kutoka culture na ile mambo mazuri ya kutoka Kwale, watafaidika sana. Hiyo ni kitu moja. Pia iko kazi mingi sana sana zitaweza kupatikana kwa sababu ya wageni kuja hapa. Iko wengi ambao pia watapata manufaa kiuchumi, biashara kubwa kubwa, biashara ndogo ndogo, pia itaweza kufaidi wenyeji wa Kwale pale. Pia kama nchi tujiweka katika ngazi ya juu kwa kuwa tumeweza kuwa host ya mchezo kama huu international. Nchi 19 ni kweli na zinaenea dunia mzima, ni kuweza kuweka nchi ya Kenya pale juu, kuweka pia majeshi yetu pale juu, ya kwamba tunaweza kuwa host wa michezo kama hii na kuweza kuwa na michezo ambayo inafana duniani.
Baada ya mashindano kutamatika Ijumaa, hafla ya kufungwa ifanyike. Nasikia mnawatembeza wageni hapa na pale pale Shimba Hill,
Naonekana huko na taarifa kweli kweli. Kweli kabisa, najua kabisa hata tunapofanya michezo ya season, kitu muhimu ni kueneza maneno ya culture na tourism ya nchi. Popote season wanaenda, wanahakikisha iko siku moja unatenga ili kuweza kuwatembeza wageni wetu wa kutoka ama wageni kutoka nchi mbalimbali waweze kuona nchi katika macho tofauti. Kwa hivyo Jumamosi baada ya kucheza hii michezo watatembezwa Shimba Hills waweze kuona utalii, waweze kuona uzuri wa hii nchi. Shimba Hills pale iko mambo mazuri sana pale. Tunatarajia sana wataweza kuwa na memories ya kuweza kufana katika watakaporudi kwao nyumbani.
na hasa kikubwa cha mashindano haya ni kule kutangamana kabisa, kufanya urafiki.
Yes. Urafiki lazima. Unajua, kwa mfano iko wengi sana ambao wako leo, ambao wako wamekuja kutoka nchi mbalimbali ambao walikutana mwaka jana, mwaka juzi, na unakuta inakuwa ni kama kuweza kueneza urafiki kutoka hapo mbeleni. Mimi nilikuwa mwaka jana Zimbabwe na wengi sana nimewaona siku ya leo. Hiyo inaleta inazidi kueneza urafiki, sio urafiki wa leo mpaka siku za usoni. Kwa hivyo inasaidia sana katika ile spirit ya season, friendship through sport.
Asante sana mkuu,
Asante sana, nashukuru sana. Nakuja ucheza golf hata wewe siku moja.
uwezo nao
Oh, kabisa. Hata leo tutakupatia pale kijiti uweze kupiga mpira leo.
kabisa.
Asante, asante.
Huyo amekuwa ni Meja Jenerali Eric Kinuthia, ndo anasimamia mashindano ya gofu ndani ya jeshi la Kenya. Ametema mawili matatu angani. Sana nataka nikuibie siri kwamba hapa katika kaunti ya Kwale, kaunti namba 2, ndipo anakotokea waziri wa michezo Salim Mvurya. Mvurya mwenyewe alihudumu hapa akiwa ni gavana wa kwanza kabisa katika historia kwa kipindi cha miaka 10, hiyo ni mihula miwili.
Akaja akaondoka. Ikawa kwamba sasa Fatuma Achani ndo anashika usukani pale, lakini hapa ndo mizizi yake waziri wa michezo Salim Mvurya ambaye anafanya mawili matatu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba, na labda huenda akatembea hapa kabla mashindano kuisha, nani anayejua? Labda ndio ukweli wa mambo, na anafanya mambo makubwa kuhakikisha kwamba Kenya inafanikisha dimba la CHAN pamoja na kipute kizima cha mataifa ya bara Afrika mwaka 2027, Kenya ikiwa inaandaa mashindano hayo pamoja na ushirikiano mkubwa wa mataifa ya Tanzania na Jamhuri ya Uganda. Hapa sasa shughuli nzima ni gofu ya majeshi ulimwenguni. Mambo makubwa kuanzia rasmi hapo kesho. Hali ya anga ni shwari kabisa, ingawaje kuna nyesha nyesha. Sasa hapa pwani ni kama ambao wako katika msimu ambao ni wa kimvua mvua hapa na pale, yani wanasema winter winter, sio sama sama, ndio mambo ya dunia. Mambo ya kimungu mungu. Yoshua Makori, mwana spoti, sina la mno, sina la ziada, sina la msalia mtume wala nabii, kutoka uwanja wa Diamonds ndani ya kaunti ya Kwale. Amepiga picha safi angani Neli akiwa amenifanikishia mambo haya. Huyu ni mkuu wangu Nyakundi, yuko pembeni pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba tena kwenye ubora wake kabisa. Amega pasi ndefu kutoka hapa kaunti namba 2 hadi kaunti namba 47, ikiwa ni kaunti ya Nairobi namba 47. Wa kesho fanikisha shughuli ya kufunga shughuli.
Asante sana mwanaspoti Joshua Makori bila